Fika, wacha huyu kijana aende. Mimi siwezi kaa naye hapa. Kijana, hebu toka.
Sasa unamfukuza na sasa ukimfukuza na mimi natoka na yeye.
Toka. Toka. Toka.
Sasa mbona unafukuza mtoto wako man?
Wacha basi, wacha basi niende na mtoto wangu.
How are you? Tuko na mgeni.
Kuna mgeni?
Baba Deno.
Wow.
Yes.
Huyu ni nani?
Ni nini wewe?
Mimi nimekuja kukulaki.
Ni sister.
Nimekuja kukulaki.
Ni nani huyu?
Huyu ni nani? Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Enda, ni nini wewe?
Hujui hata mtoto wangu.
Nini?
Kwani uko na bibi?
Eh, unatupa maua kwa nini bro?
Endeni huko nini?
Mimi nimekuja kukulaki. Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Kulaki nani?
Wewe.
Nani? Huyu ni nani?
Ilikuwaje na imefika aje hapo?
Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wako Deno.
Kwani uko na bibi na hukuniambia?
Ngoja, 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 babe, ngoja.
Huyu ni mtoto wako Deno.
Huyu ni nani?
Unataka kumkana?
Nani huyu?
Hadi ako na mtoto.
Nani?
Kwani huko unajua kama kuna mtoi?
Wewe ni nani? Nataka kujua wewe ni nani.
Hakuniambia na hajaniambia kama ako na bibi.
Ni nini wewe?
Mimi ni mke wake.
Mke wako nani?
Ati wake.
Huyu ni mke wake kama humjui.
Gani?
Eh.
Na huyu ni mtoto wake.
Huyu.
Huyu ni Deno.
Nani? Kwa kamera wewe ni nani?
Mimi nimemtafuta.
Wewe ni nani?
Ah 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 ah.
Wewe ni nani?
Ah ah.
Ah, achana na yeye.
Wewe ni nani?
Achana na yeye.
Bro bro bro.
Wewe ni nani?
Ah ah.
Wewe ni nani? Blue.
Ah ah, usivurugane, usivurugane, usivurugane.
Na unachukua picha hapa. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Usivuruge, usivuruge. Usivurugane bro, usivurugane.
Eh? Wewe ni nani? Sasa mahali imefika, wacha huyu kijana aende. Mimi siwezi kaa naye hapa. Kijana, hebu toka.
Sasa unamfukuza na sasa ukimfukuza na mimi natoka na yeye.
Toka. Toka.
Sasa mbona unafukuza mtoto wako man?
Wacha basi, wacha basi niende na mtoto wangu.
Toka wewe. Toka. Wewe hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda mpaka
Naenda na mtoto wangu.
Sasa mbona
unipe.
Akae hapa mpaka
Mpaka unipe vitu zangu.
Vitu nilichukulia vitu wapi?
Document mpaka unipe. Document mpaka unipe.
Hakuna kitu niko nayo na
Boss.
ni document gani unataka kupea?
hakuna kitu nakupea.
Title deed ya nyumba amekwambia hakuwa anajua mahali
Kama pesa zenyewe hakunitumia, mimi nilijenga na nini?
Sister yangu aliniambia amempea kila kitu.
Na document
Mm.
Sasa unipe document.
nilitoa wapi? Document nitoe wapi?
Title deed.
Hakuna pesa umenitumia. Hakuna chochote nimejua juu ya huu mjengo na hii nyumba.
Hey, sasa
Sasa hizo document unaniambia nitatoa wapi?
hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Unipe hizo document.
Sasa na mimi nabakia hapa.
Unipe hizo document.
Ama tuende tu tutarudi siku nyingine basi ni kudocument hapa ndani. Juu sasa vile mambo imeanza kukua kama tunaanza kufungiwa huku ndani.
Hey, hakuna mahali mnaenda. Si nyinyi ndio mlimuita? Hakuna mahali mnaenda.
hakuna mahali wanaenda
Sasa mkitufungia huku ndani sisi tumefanya nini?
Hakuna mahali mnaenda.
mpaka mmalize hivi
Document
Hakuna mahali mnaenda. Hakuna mahali mnaenda.
Sasa si mimi umeniita tu kwa uzuri, wewe si umeniita, sisi tunaweza toka ama
Sasa mimi nimekuita na wewe uliitwa na huyu. Sasa labda nyinyi ndio mlikuwa na hizo plan.
tunaweza toka tutarudi kuongea siku nyingine basi kama
Eh,
mpaka huyu mama
umetuita.
eh.
Mimi document nitatoa wapi?
arudishe vitu za nyumba.
Pia mimi
Hakuna mahali
Hakuna,
nafaa kutoka.
mnaenda. Hakuna mahali mnaenda.
Nafaa kutoka kwa sababu sasa ukiniambia mambo ya document na hakuna chochote umeniambia kuhusu hii.
Mnipatie vitu zangu. Hakuna mahali mnaenda. Eh, kuna venye nyinyi. Ndio maana ukaita mpaka watu wa makamera.
Sasa dada yako ndio tutataka, huyo ndio tutafuatilia.
Ndio maana mkaita mpaka watu wa makamera. Hakuna mahali mnaenda. Hakuna.
Solution lazima ipatikane.
unajua sisi
Ipatikane saa hii.
Itapatikana.
sasa sisi unatushuku bure na sisi tulikuja tukukulaki.
Sasa sijui nyinyi ya sijakataa,
Unajua sisi tulikuja tuko document, sisi hatukuwa na maneno. Ni wewe
Sasa huyu
sijakataa.
umeharibu hii siku.
Nimeharibu aje?
Si umeleta mke mwingine.
Hiyo ni haki ya mwanaume. Hiyo ni haki ya mwanaume.
Oh, kukunja na mwanamke mwingine.
Hiyo ni haki ya mwanaume. Na hakuna mahali anaenda.
Na mimi haki yangu pia lazima ipatikane hapa kwa sababu sitatoka, na kama hii nyumba imejengewa mtu mwingine pia na mimi jina langu litaandikwa kwa hiyo.
Hakuna mahali anaenda. Kwanza mnipe document zangu. Hivyo tu. Eh?
Hakuna, kila mtu akae kwake. Huku ni kwangu. Kwanza urudishe vitu ulibeba hapa asubuhi. Urudishe huku.
Kwani hakuna wewe investment zako gani umefanya yenye uko huku maybe?
Okay, ni sawa. Umesema haki ya mwanaume. Na mimi nikiwa na haki ya mwanaume mwingine. Nikiwa na mwanaume mwingine utasema nini?
Sina shida, mimi tulimalizana na wewe.
Aha.
Mimi tulimalizana na wewe. Sina shida.
Ah, na kabla sasa tumalizane.
Ukitaka kwenda kuoleka kwingine uende uoleke.
Lazima sasa na mimi lazima sasa haki yangu itapatikana hapa kwa sababu hizi vitu umepata tukiwa na wewe.
Eh? Eh?
Hauko umenifukuza na huko umeniambia chochote. Kwa hivyo pia mimi niko na haki ya kuremain hapa. Ya kurithi. Sasa huyu mwingine mwenye umetoa na huko, wewe ndiye unajua venye mtaongea na yeye. Lakini haki lazima itapatikana kwa mke wa kwanza na ni mimi. Hiyo ingine itapatikana.
Sasa umetukatalia tusitoke nje, unasema vitu zimechukuliwa hapa ndani. Hii nyumba kweli ukiangalia, mimi hebu kuja uone hii nyumba hata kama anasema watu wamekuwa kishi. Direct hebu kuja ni hii nyumba ni hii vitu si ni mpya hii. Ama hii nyumba mpya inamaanisha nini? Unajua niliona kitu hapa. Nikasema nitakuja kuuliza.
Vitu ni mpya zinaonekana zimenunuliwa.
Eh? Hizi vitu zote si mimi naona ni mpya, hata hakuna kitu. Hii kuka hata imewahi waka kweli, hata haina kitu. Ona hii kuka. Hii kitu Imai waka.
Haijawahi.
Sasa ni nini hiyo unataka tukupatie yenyewe?
Sasa hizi vitu ziko na hizi labda walishindwa na kubeba hizi juu ni
Unajua hata kuna vitu vingine tu ni logic.
Dada yake ndiye anajua.
permanent. Ile kitu yenye waliona ile sijui sasa hao waniambie walikuwa wanapikia wapi?
Hii imepika kweli, hii imepika kweli, hii kitu imepika ikwangi hivi kusafi hivi.
Huyo dada
Wewe ulisema watoto
Waniambie walikuwa wanapikia wapi?
yake ndiye ako na ripoti kamili.
walikuvideo call wakiwa wanaishi hapa. Kama watoto wangekuwa wanaishi hapa, hii nyumba singeonyesha tu watu kuishi.
Ako na ripoti kamili.
Sasa labda aniambie.
Yeye kusema alileta watoto, si mimi alileta. Alileta watoto kwa sababu anaona nyumba ni ya baba yao.
Kila kitu ni mpya hapa guys. Kila kitu ni mpya hapa bana.
Kwa hivyo angeficha ficha.
Sidhani kama kuna kitu imetumika kwa hii nyumba.
Sasa hapa mpaka kieleweke hapa.
Kila kitu ni mpya hapa kabisa kabisa kabisa.
Hapa mpaka kieleweke hapa.
Dada yake alificha, ndio hata wewe akubebe vile
Sasa urudishe vitu alafu ulete
Juu
alikubeba.
document zangu.
hii time tulikuwa tukiangalia hii nyumba, mimi niliangalia nikashangaa. Unasema vitu zimeishi kwa hii nyumba kweli?
Hakuna vitu zilikuwa hapa.
Kweli?
Huyo dada yake pia anakuambia vitu ziliwekwa.
Hakuna hata anything ya kuonesha ati kushaikuwa na mtu umeishi hapa ama mtu akiishi kwa nyumba kuna kaaje. Si unaona kuna vitu tu yenye inaonesha yenye.
Mimi kuna kitanda, kuna nini.
Hata kumop mop ingekuwa imetoa hizi nini? Hizi rangi rangi zimemwika hapa chini.
Lakini inaonekana huku
Ndio nyumba iko sawa, lakini kuishi kufanishiwa maybe, lakini kuishi sidhani.
hakuna mwenye alikuwa kuna
Sasa waniambie sasa walikuwa wanaishi wapi? Sasa mimi
Si alikuwa anaishi kwa nyumba yake ingine.
dada yake ndiye anatoa ripoti kamili.
niliongea na wao na wakaniambia wamehamia nyumba mpya yenye nimewajengea.
Gani hiyo na hakuna vitu?
Eh? Eh?
Ni gani hiyo?
Eh?
Mimi hata nashangaa nashangaa.
Sasa wewe uniambie vitu ulipeleka wapi? Eh? Na mbona huku kuja nao watoto wenye tuliongea na wao?
Sasa huyo dada yako, huyo ndiye tunataka kufuatilisha kabisa.
Eh? Eh?
Kwa sababu yeye anajua venye amejenga kila kitu. Tunajuaje kama hata yeye ako na plan ya kuchukua hii nyumba bila ya mimi kujua na bila wewe kujua? Kwa hivyo ndio maana mlikuwa mnaongea kwa simu. Angeleta watoto karibu muongee na yeye, waongee na wewe. Ndio sasa ijulikane enyewe huyo bibi ashapewa kila kitu.
Wewe mke wako umemjengea nyumba kama hii huko mahali na hiyo nyumba nyingine.
Hajajenga.
Enyewe si kama hii, but at least better.
Mbona? Ni nzuri.
Ni nzuri.
Ni nzuri.
Muulize.
Si nzuri. Mimi hata kama ningeulizwa, ningekuja kuhamia hapa na nilale hapa.
Nasema aje si nzuri?
Ningekaa hapa kwa sababu
Ni ghorofa, unajua hii niona inafika sijui ni third floor ama ni second floor. Ni ghorofa ile pia ya huko.
Ah, hiyo si ghorofa. Ni own compound. Yeah. Si ghorofa hiyo.
Wewe mko na maneno. Sasa umesema
kwa hii nyumba ningetaka pia mimi niione penye imejengwa. Hata huko juu kama nikupanda imejengwa mpaka huko juu. Ningependa tena sana. Kwa sababu ile umenijengea kule ni ya chini. Sasa hii inaonekana ni ya ghorofa. Hata mimi ningefurahia sana nikipanda huko juu. Nione penye inakaa.
Mpatishe.
Hiyo nyumba.
sio ndio nafaa tutanguzie ama hii nyumba ni ya nani? Sasa mimi nitanguliane nyumba si yangu.
Haya. Sasa ataka kuona aje na amesema hajai kaa huku.
Yeye ndiye amekuwa akituma hiyo pesa na amejengewa.
Eh?
Hata mimi nimefika tu hapa, lakini hata huko juu mimi sijapanda juu.
Si amesema hajai kaa huku. Anataka tena kuiona ya nini? Eh?
Hii ni mara yangu ya kwanza kuiona. Sijapanda huko juu sababu ninaona ni ya ghorofa. Sijapanda. Wewe mwenye kutoa pesa, sasa wewe ndiye unafaa sasa tuonyeshe. Mlikuwa mnaongea na sistako, amekwambia kila kitu, maybe amekupigia mpaka picha, amechukua picha, amekutumia, amekuonyesha vile nyumba inakaa, na mimi sijajua. Ilikuwa ni surprise. Mimi ningetaka kwenda nikuone.
Ah, huko ni kwangu huko.
Mimi nataka kwenda kuona.
Hapana, huku nayo uendi.
Tunaenda.
Hii ni nyumba yangu.
Hakuna
Jua mnaanza kwa nyumba
Si
nyumba yako gani?
yangu.
anaangalia tu kwa vile nyumba imejengwa.
Hapana.
Sasa
Nataka tu kuona.
Hakuna.
Hakuna,
Unaangalia nini?
Hakuna.
haina shida.
Anaona aje na
Unaangalia nini?
Mimi nataka kuangalia.
wakati alikuwa
Unaangalia nini?
si mmeturuhusu tukaona, ni vizuri hata yeye aone hii
anabeba vitu.
Unaangalia nini?
nyumba.
Hata mimi ningependa kuona, hata kama ni yako unasema ni
Wakati ulikuwa unabeba vitu.
Hakuna kuangalia, unaangalia.
yako.
Wakati ulikuwa unabeba vitu uliona kila mahali.
Hakuna kuona naona.
Hakuna
Sijabeba
Wakati ulikuwa
kupanda.
vitu, sijaona nyumba yenyewe, hata na mimi
unabeba vitu, uliangalia kila manini ingine
Hii
ningependa.
unataka, ama kuna kitu kingine,
ni nyumba yangu.
Hii nyumba umejengewa vipi?
ama kuna kitu kingine ulisahau huko unataka kuikujia.
Hapana.
Eh?
Hii nyumba
Ama kuna kitu kingine
Hata huko
umejengewa namna hii.
ulisahau huko juu unataka kukujia.
msiingie, hebu mpite muongelee na huku.
Hakuna kitu kingine, sina haja na kitu kingine.
Eh? Hakuna kitu kingine ulibeba zote.
Nataka kuona vile imejengwa.
Eh?
Hata mimi ungenijengea
Hakuna.
Hakuna kitu kingine ulibeba zote.
kama
Hakuna mahali mnaingia.
Eh?
Huku hata muingie
tunapanda huko.
Hakuna.
muongelee na huko.
Mimi ni kuona tu naona, hata hakuna
Unaona nini?
Hakuna, hakuna, muongelee na huko hata msikaribie huku hamwezi pita.
mambo mingi. Kumekuwa kwako?
Huku ni kwangu.
Tungeacha tu aone tu vile nyumba inakaa hata.
Haya, kuja tumepita.
Hamwezi panda huko juu.
Ni kuona.
Huku ni kwangu. Mumaliziane hapa muende mtoke kwa nyumba yangu.
Lakini ni ghorofa mami, kuja nikuonyesha hata wakikataa usipandie hapo.
Haina shida.
Utaonea huku nyuma.
Mnaweza ona hapo lakini juu kwangu hamwezi.
Sasa huku
Kwako wapi?
Huko kwangu. Huku ni kwangu, huku kila mahali ni kwangu.
tunaona ni ghorofa ukikwenda.
Wenyewe ni ghorofa.
Aone huko chini.
Hata kama nitaionea nje, hata ndani nitaingia tu. Tutaona nani mwingine atafukuza mwingine.
Ndani ni nini? Kwanza hata masaa yako iko karibu kutoka, utoke huku kwako.
Nitoke niende wapi? Nasimama.
Kwako kila mtu akae kwake mahali amejengewa.
Nakaa huku.
Sasa alibeba kila kitu, yani hata hakuacha hata kitu yoyote.
Hata vumbi, alifagia mpaka vumbi.
Hakuna kitu ilibebwa hapa ndani.
Kabeba.
Hakuna kitu inabaki kwa hii nyumba kama sijajengewa kama mimi hivi.
Nyumba yako inakaa vibaya kabisa.
Inakaa vibaya. Na ni vibaya sana tena sana. Mi sitakubali mke mwingine akuje anikalie kwangu.
Na vitu ulibeba huku ulipeleka wapi?
Kaa ukijua sasa kama watoto washafika hapa na wakaona hii nyumba, kumbali ni yao na ni yangu.
Huku ni kwangu.
Ikiwa yao ni yangu.
Huku ni kwangu. Kwanza hata sijaona hao watoto wengine. Huyo mtoto mmoja umetuletea hapa maybe hata si wake.
Utawaona tu. Usijali, utawaona tu. Ndio ujue wanafanana na baba yao.
Hapana, huku ni kwangu. Na huku
Unajua venye mimi naona mnazidi kututreat hapa hivi na kusema vitu. Unajua kwa channel yangu kuna daktari na nikimleta hapa atatuambia kila kitu yenye inaendelea.
Mulete.
Kwa sababu kuna mambo mimi naona hapa yenye ieleweki. Hata kwa wenye wanatuangalia mimi naona kuna mambo yenye ieleweki. Ama unaona aje mami?
Ni vizuri mimi ningepanda huyo daktari umuite. Sasa kama ndiye atakuwa suluhisho, atoe kila kitu, atuonyeshe ni nini inaendelea hapa.
Na unajua daktari nikimleta anaweza kutuambia maneno na kikakuja ikakuharibikia.
Haina shida. Haina shida. Niko tayari. Hata mimi huyo daktari akuje.
Pia unataka daktari akuje?
Akuje. Akuje.
Haya ni sawa basi. So wacha niite daktari. Unajua daktari anakuja tu, nikimwambia kuja hapa anakuja. So stay tuned guys, daktari anakuja tuone itakuwaje, au sio?